Kawaida kwa mtoto wa kike kukaa labda mwaka mzima bila kushiriki tendo la ndoa?
Chizi anaweza kukaa bila kushiriki tendo la ndoa, lakini mtu mzima na akili yake na fahamu yake akae mwaka mmoja mawe, labda sisi watu wazima, sisi watu wazima tunaweza, ambao damu imeshakomaa tunaweza, lakini binti we, usintanie hawa sayansi na teknolojia, subutu.
Kama ni tatizo kiafya labda kwa binti, kwa yule ambaye anaweza, Mama Love, huwa linaweza likawa ni tatizo pia kwenye kiafya, kwenye upande wa afya yake.
Ndiyo, ana tatizo, anakuwa ana tatizo la kisaikolojia bila mwenyewe kujielewa, na ndio maana mtu huyu anapokwenda kumpata mtu anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, hana kabisa. Hata wewe ubinye kwenye remote uende namba 1 2 3 4 5, unabinya tu unabinya, Yani anakaa tu huyo kama gogo. Hawezi kupata hizo hisia, hawezi.
Mwanamke kukaa kipindi kirefu bila kushiriki tendo la ndoa ni tatizo.
Tatizo kubwa sana, na wengi wanakuwa hawajui kama lile ni tatizo, wanajiona kama wako kawaida. Utasikia mimi hata hamu ya tendo la ndoa sina. Kumbe umekaa muda mtu, yani mtu umekaa miaka chungu nzima unafanya kazi tu, we uko kwenye kiti hicho hicho kiti mpaka kinabonyea kila siku. Hasa we utapata hamu yako ya wapi? Ije wapi? Haitoki.
Kwa experience yako kikawaida inatakiwa mtoto wa kike akae muda gani labda? Muda ambao ni mchache,
Mtoto wa kike kama ana mume wake akikaa siku mbili, siku ya tatu, yani siku mbili ndo za kupumzika, lakini wiki nzima anafanya hilo tendo. Siku mbili tu za kupumzika.
ambaye hana hajabahatika kupata mume.
Huyo si mshauri, kwa sababu nitakuwa nimehalalisha zinaa hapo. Na mimi Muislamu. Huyo akae mpaka asubirie ampate mume wake wa kumfanyia kila kitu.
Leo ni session maalum ambayo nataka tujifunze na watu ambao wanatazama interview hii wajifunze yale ambao wanahitajika kuyafanya kwa wapenzi wao, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Mama Love Kungwi leo ana ujumbe wako ambao na imani utaenjoy sana kufahamu kile ambacho atakizungumza. Mama Love, uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Leo tunataka tuwafundishe watoto wako wazuri kuhusu mahusiano ya kimapenzi na tendo la ndoa. Si utakuwa tayari?
Ndiyo niko tayari.
Unapohitaji kuwa na mwanaume wako au mwanamke wako kwa ajili ya tendo la ndoa, kwa upande wa mwanamke, vitu vya kwanza ambavyo anahitajika awe ameviandaa kuwa tayari kuwa na mwanaume wake kwa wakati huo ni vitu gani?
Kwanza usafi. Jambo la kwanza awe msafi. Binti amesha shave, amejisafisha, amepiga mswaki, underground amesafisha vizuri. Hivyo ndio kitu cha kwanza, kwa sababu unapokuwa na mwanamme akikusikia harufu ya jasho unaweza kuwa we mzuri sana, lakini harufu ya jasho tu ikamkata stimu pale pale, nakwambia hey, baba akashuka ghafla, pu, kashuka chini, kwa sababu ile harufu inaingia ndani ya mishipa ya fahamu. Mtu anakusikia unanuka vibaya, hawezi kuwa na wewe. Jambo la kwanza hilo. La pili, mdomo mzuri, kuzungumza maneno mazuri, sauti laini. Unajua ukiwa kwenye mahusiano hutakiwi kupayuka, zungumzia yale mahusiano yenu tu, sio wewe unatakiwa sauti laini, yani sauti ya Wema Sepetu, sio sauti ya Jacob Tesha. Zamani kulikuwa na mtangazaji wa redio alikuwa anaitwa Jacob Tesha, alikuwa na sauti zito. Sasa mwanamke hutakiwi kuzungumza sauti kama ile, unatakiwa sauti ya Wema Sepetu, chi baba, chi mama, ndio hivyo ulitakiwa hivyo. Lakini wewe unakuta unazungumza maneno mia kidogo. Kwanza ukiwa na mahusiano na mpenzi wako, lako wewe nakupenda baby, nimekumisi we, nakutamani we, yani ndio maneno yako. Sio tena unajua baby, jana nilikuwa nadaiwa kijora, jana nina mkopo wa milioni 10, kwa hiyo ndo ninatakiwa nianze kulipa. Hayo mambo ondoa kabisa, ondoa hizo vitu.
Yana nafasi yake.
Hayo itakuja sehemu yake, sio hapo muda wa mapenzi. Muda wa mapenzi ni mapenzi tu. Baby chukua karanga hii, baby nikulishe strawberry, baby nikupe chocolate, yani hivyo vitu. Lakini wewe unaenda kuyajaza, oh, ndugu yangu kaja kutoka Musoma, nataka nimsomeshe, sina ada, sina hivi. Imehusu kweli? Ndugu yako wa Musoma kamhusu nini huyo bebi wako?
Haihusu.
Nipishe huko mia, haihusu kabisa.
Huyo ni mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kiume,
Kwa mtoto wa kiume pia naye anatakiwa Kama unaweza, mtoto wa kiume, una nguvu zako, unamuingiza mke wako chooni, unamkogesha, hata kama kajisafisha mwenyewe leo unamsafisha wewe, unaenda underground unaisafisha vizuri wewe mwenyewe kwa mikono yako, kwa sababu unamuonesha unamjali, unamkandakanda, unamfanyia masaji, unamwambia bebi, leo niko tayari kwa ajili yako tu wewe. Ndio ile Stara Thomas alisema nipo kwa ajili yako eh. Kwa hiyo uwepo kwa ajili yake yeye tu. Siku hiyo unajiandaa we mwenyewe, boksa safi unakuwa nayo, umepaka perfume nzuri, hata na wewe usinuke jasho wala usinuke mdomo. Wengi wa wanaume wanasahau kuwa ulimi mzuri unamuweka mwanamke. Ulimi mzuri ni upi? Kauli, kauli tamu. Hata huna kitu unamwambia mke wangu, kesho nitakuletea kitu fulani eh. Hata uwe na huna uwezo nacho unamdanganya. Na siku ukiwa umepata pesa unaweza kumnunulia hata kanga unamletea. Umetoka huko nje umemnunulia hata deodorant, hata pipi, hata chocolate umemletea. Zawadi ni zawadi. Kwa kwenye mapenzi kuna vitu vingi, lakini mwanamume pia unatakiwa umsinge mke wako pia.
Msingi.
Kumsinga ni nini? Ni scrub ya asili. Unanunua package yako kwa Mama Love Kungwi, unamwambia mke wangu leo nataka nikuandae. Haya watoto wa kiume wengi hawayafanyi, lakini wanaofanya ndio ambao wanaishi sana kwenye ndoa zao.
Ndio wanatakiwa wafanye hayo.
Ndiyo, na ukikuta shanga huko zinauzwa na we unapenda, unamnunulia mke wako, unamuuliza mke wangu kiuno size gani? Kama unajua size yake ya kiuno, unaweza kumnunulia brazia, chupi. Unajua wanaume wengi wanashindwa zawadi za kuwaletea wake zao chupi na sidiria. Kumbe chupi na sidiria ni thamani kweli kwa mwanamke. Ukimletea hicho kitu, anajua kwanza, anasema ah, mume wangu mpaka kajua saizi yangu ya mwili, ni kuwa ananipenda. Wanaume wengi hawajui hivyo vitu. Kwa hiyo ni vizuri sana hivi.
Kuna wale wanandoa ambao wana miaka 3, 4, 5, 6, 7 kwenye ndoa yao. Kuna maisha ambao wanaishi yale ya mazoea. Baba ataamka, ataenda bafuni, ataoga, chai ipo tayari mezani, atakunywa, ataondoka kazini. Mama naye atafanya hiki. Kumbe wanatakiwa waishije? Yule ambaye ni mke na mume ndani ya nyumba, mwanamke anatakiwa hakikishe nini kwa mume wake kila siku inayopita, ukiachana na yale mambo ya kitandani?
Mwanamke kwanza ahakikishe mwanamume anakula vizuri, asubuhi nyumba safi, nguo zake, soksi, mashati, ahakikishe mume wake ameamka vizuri inavyotakiwa. Kwanza uhakikishe mume wake ameamka vizuri, amekoga, msafi. Na hilo sio kwetu sisi tu, hata mwanamume pia ahakikishe mke wake amekoga, amekula, kwa sababu yeye ndo anayetoa pesa. Lakini sisi jukumu letu kumwangalia mwanamume kwenye usafi, kwenye kula. Akitoka pia ujue mume wangu ametoka, amekwenda salama. Akitoka unamwombea dua, lakini sio wewe akitoka hukumbuki, unasema ndo unamtumia message, unajua wewe kuku hawamo ndani ya friji, hakuna kuku kwenye friji, hakuna juisi kwenye friji, hakuna nini. Je, ulimwombea dua anavotoka? Pengine amekwenda huko amepata accident. Kwa hiyo kwanza, majukumu ya kwanza kwenye hayo mapenzi, ahakikishe kuwa mume wake ametoka msafi, begi lake, laptop lile, kama begi anabebea laptop, begi safi, ye mwenyewe msafi, sio shati ukosi umejaa ukoko, haiwezekani. Kula, amekula na ametoka msafi, ahakikishe hivyo vitu. Hata kama akiwepo nyumbani, ahakikishe mume wangu ana kanga ya kiuno pia. Mume anavalishwa kanga ya kiuno, shoga yangu we.
Anatakiwa apigishwe kanga.
Ndiyo mechi we nzuri. Ndiyo kanga ya kiuno muhimu.
Mama Love, ukipita kwenye mitandao ya kijamii Instagram na hata wewe mwenyewe nahisi ni vitu unavifanya. Kuna hizo sijui ni vinogesho niseme, sijui mwenyewe unaitaga ni vinogesho na kwa ajili ya kuziweka sawa sehemu za siri.
Mnato. Ndiyo.
Unahisi kwa nini kumekuwa na hilo tatizo la sehemu za siri hususan kwa wanawake?
Sehemu za siri zimekuwa na matatizo mengi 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 sana. Kwa wana visababishi hasa watu hawapati mtu sahihi wa kumweka vizuri.
Visababishi haswa ni nini?
Unakuta yale maji hayatolewi inavyotakiwa, na ndio maana wengi wanapata matatizo. Ukiwa hutolewi maji inavyotakiwa, unapata uchizi, unakuwa yani hauko sawa mwili, maumivu, na ndio maana inasababisha pia sehemu za siri zisiwe ziko sawa. Ukimpata mtu amekukoleza, we amekuwashia moto, hey, moto sonchi. Yaani we unakaa vizuri, unakuwa sehemu zako za siri ziko vizuri. Lakini wengi wa wanaume ndio maana nasema wako two in one, ndio maana hawawakolezi watu, ndio maana sasa hivi matatizo yamekuwa mengi. Na